Jumla ya matukio 107 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Julai 2025 ambapo waathirika walikuwa ni 107. Waathirika wengi kwa mwezi huu wa Julai walikuwa ni watoto sawa na asilimia 88.8, wakifuatiwa na wanawake sawa na asilimia 11.3 na wanaume sawa na asilimia 0.9. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji kwa mwezi wa Julai 2025, tukio la kubaka yalikuwa ni 57 sawa na asilimia 53.3. Tukio la kulawiti au kunajisi yalikuwa 11 sawa na asilimia 10.3. Kuingilia kinyume na maumbile matukio 6 sawa na asilimia 5.6. Kutorosha matukio 12 sawa na asilimia 11.2. Lugha ya matusi matukio 3 sawa na asilimia 2.8. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 17 sawa na asilimia 15.9. Wizi wa watoto tukio moja sawa na asilimia 0.9. Tukio la kubaka ni 57 kama nilivyosema huku mbele sawa na asilimia 53.3. Kulawiti au kunajisi ni alikuwa ni 11. Idadi ya matukio kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 10.3 kufikia matukio 107 kwa mwezi wa Julai 2025 ikilinganishwa na matukio ya mwezi wa Juni ambapo kulikuwa na matukio 97 tu. Matukio mengi yameripotiwa kuongezeka kwa mwezi wa Julai isipokuwa matukio ya mauaji, kumpa na kupokea ujauzito, uzinifu na usumbufu wa kingono yamepungua. Idadi ya matukio kwa mwaka yamepungua kwa asilimia 33.2 kufikia matukio 107 kwa mwezi wa Julai 2025 kutoka matukio 165 kwa mwezi wa Julai 2024. Matukio mengi yameripotiwa kupungua kwa mwezi wa Julai 2025 isipokuwa tukio la lugha ya matusi ambalo limeongezeka kwa mwezi wa Julai 2025. Wilaya zilizoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Julai 2025. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ikilinganishwa na wilaya nyingine ambapo kulikuwa na matukio 26 sawa na asilimia 24.3, ikifuatiwa wilaya ya Kati ambapo kulikuwa na matukio 16 sawa na asilimia 15. Wilaya Mkoani imeripotiwa kuwa na idadi ndogo kwa mwezi wa Julai 2025 ambalo limetokea tukio moja tu sawa na asilimia 0.9. Wilaya ya Kati imeripotiwa kuwa na idadi kubwa ya matukio ya kubaka ikilinganishwa na wilaya nyingine kwa mwezi wa Julai 2025 ambapo jumla ya matukio hayo ya kubaka yalikuwa 12 sawa na asilimia 21.1 kati ya matukio yote ya kubaka yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2025. Kati ya matukio 57 ya kubaka kwa mwezi wa Julai 2025, matukio matatu sawa na asilimia 5.3 yameripotiwa kwa wanawake na matukio 54 yameripotiwa kwa wasichana ambapo sawa na asilimia 94.7. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Julai 2025, matukio ya kubaka kama nilivyokuambia mwanzo ilikuwa ni 57, watatu wamebakwa wanawake, wa 54 wamebakwa wasichana. Kulawiti au kunajisi 11, matukio hayo yote wamefanyiwa wavulana. Kuingilia kinyume na maumbile matukio 6, ambapo matukio yote hayo wamefanyiwa wasichana. Kutorosha matukio 12, matukio yote yametokea kwa wasichana. Lugha ya matusi ilikuwa matukio matatu ambapo yametokea kwa wanawake. Shambulio la aibu au kukashifu matukio 17 ambapo watano walikuwa wanawake, 10 wasichana, wavulana mmoja na mwanamme mmoja. Wizi wa watoto tukio moja ambalo amefanyiwa ni msichana.
Jumla matukio yote yalikuwa ni 107. Wanawake yalikuwa tokeo 11, wasichana 83, wavulana 12 na mwanamme mmoja. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na umri wao kwa mwezi wa Julai 2025 kama linavyoonyesha jedwali letu. Umri wa miaka 15 mpaka 16 ndiyo inaongoza kwa matukio kwa mwezi wa Julai 2027, ambapo kwa umri huo matukio yanaongozwa ni tukio la kubaka ambayo walifanyiwa wasichana 38. Idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na sehemu yaliyotokea matukio hayo kwa mwezi wa Julai 2025: nyumbani kwa mtuhumiwa matukio 46, majumba mabovu matukio 17, vichakani matukio 17, sehemu nyingine matukio 16, nyumbani kwa mwathirika matukio 8 na nyumbani nyumba za wageni au rafiki matukio 3. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na hatua zilizochukuliwa kwa mwezi wa Julai 2025. Matukio 94 kati ya matukio 107 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa Jeshi la Polisi, sawa na asilimia 87.9 ya matukio yote yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Julai 2025. Aidha, matukio 12 yamepewa hati ya mashtaka sawa na asilimia 11.2 na tukio moja tu ambalo lipo mahakamani sawa na asilimia 0.9. Aina ya watu waliofanya matukio ya ukatili wa udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Julai 2025: wapenzi walikuwa ni 37, mtu asiyejulikana ni 32, jirani 25, watu wengine walikuwa ni 13 ambao waliofanya matukio hayo ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Muda uliotokea matukio hayo kwa mwezi wa Julai 2025 kama linavyoonyesha jedwali letu, ambalo muda ulioongoza ni saa 12 dakika 1 mpaka saa 3 usiku. Ndiyo matukio mengi yametokea muda huo, kulitokea matukio 37 yakifuatiwa na muda wa saa 9 dakika 1 mpaka saa 12 jioni kulikuwa kuna matukio 21. Yafuatayo ni majalada ya makosa ya udhalilishaji yaliyopokelewa kwenye afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Julai 2025. Jumla idadi ya majalada yalikuwa ni 46. Majalada yalikuwa ni 46 na makosa yalikuwa ni 48. Mkoa wa Mjini Magharibi kulikuwa kuna majalada 28, makosa 28. Mkoa Kaskazini Unguja majalada 6, makosa pia yalikuwa ni 6. Mkoa Kusini Unguja majalada 6 na makosa yalikuwa 6. Mkoa Kusini Unguja majalada 5, idadi ya makosa yalikuwa ni 6. Mkoa Kusini Pemba majalada 5, makosa 5. Mkoa Kaskazini Pemba kulikuwa na majalada 2, lakini kulikuwa kuna makosa 3. Majalada ya makosa ya udhalilishaji yaliyopokelewa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mkoa na hatua zilizochukuliwa kwa mwezi wa Julai 2025. Kaskazini Unguja idadi ya majalada yalikuwa ni 6. Kati ya 6 hayo mawili yaliruhusiwa kwenda mahakamani, moja lilirudi polisi kwa upelelezi na matatu hayajatolewa uamuzi. Mkoa wa Kusini Unguja idadi jumla ya majalada yalikuwa ni 5, mawili yaliruhusiwa kwenda mahakamani na matatu hayajatolewa uamuzi. Mkoa wa Mjini Magharibi idadi ya majalada yalikuwa 28, 8 yaliruhusiwa kwenda mahakamani, 7 yalipendekezwa kufungwa, 9 yalirudi polisi kwa upelelezi na 4 hayajatolewa maamuzi. Mkoa wa Kaskazini Pemba majalada yalikuwa ni 2, yote hayo mawili yaliruhusiwa kwenda mahakamani.
Mkoa Kusini Pemba jumla ya majalada ni matano, matatu yaliruhusiwa kwenda mahakamani na mawili yalirudi polisi kwa upelelezi zaidi. Idadi ya makosa ya udhalilishaji yaliyopokelewa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na aina ya makosa kwa mwezi wa Julai 2025. Jumla ya majalada kama nilivyosema awali ni 48. Kati ya majalada hayo, matukio ya kutorosha yalikuwa moja, kujaribu kubaka lilikuwa tukio moja, kubaka yalikuwa matukio 27, shambulio la aibu au kukashifu matukio manane, kuingilia kinyume na maumbile matukio manne, kulawiti matukio sita na uzinifu lilikuwa tukio moja. Takwimu za udhalilishaji zilizofukuliwa katika Mahakama Kuu za Udhalilishaji Zanzibar kwa mwezi wa Julai 2025. Jumla ya mashauri yalikuwa ni 16 na makosa yalikuwa 18. Kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi kulikuwa kuna mashauri tisa na makosa 10. Mkoa wa Kusini Pemba kulikuwa kuna mashauri mawili, makosa matatu. Mkoa wa Kaskazini Unguja mashauri mawili, makosa mawili. Mkoa wa Kaskazini Pemba mashauri mawili, makosa mawili, na mkoa wa Kusini Unguja shauri moja na kosa moja. Kati ya mashauri 16 yaliyofunguliwa katika Mahakama ya Udhalilishaji Zanzibar, mashauri yote hayo bado yanaendelea. Idadi ya makosa ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyopokelewa kimkoa kwa mwezi wa Julai 2025. Mkoa Kaskazini Unguja makosa mawili, Kusini Unguja kosa moja, Mjini Magharibi makosa 10, Kaskazini Pemba mawili, Kusini Pemba matatu.